Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika mwendelezo wa kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, kipindi mahususi kabisa ambacho kitakuletea mada mbalimbali. Na mezani kwangu leo nina mada inayohusu mwenendo wa dereva bodaboda wanapokuwa barabarani. Utakuwa nami Sekela Nyelele, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Ismail Mnongo ambaye ni mweka hazina wa bodaboda kutoka Posta. Habari yako Ismail?
Habari yangu nzuri, nimeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeamkaje? Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Kwanza poleni kwa kumpoteza dereva bodaboda kwa siku ya jana.
Asante.
Kama ambavyo nimeweza kuitambulisha mada kwamba ni mwenendo wa dereva bodaboda wanapokuwa barabarani, moja kwa moja kabisa ningeanza kukuuliza swali la kwanza, tunapozungumzia mwenendo wa dereva bodaboda barabarani, taswira hii imekaaje au unaionaje taswira hii?
Hawa waendesha, sisi ni maafisa usafirishaji.
Ndio.
Lazima utofautishe kuna bodaboda na kuna afisa usafirishaji. Afisa usafirishaji ni yule ambaye anajua nini anakifanya barabarani. Cha kwanza ni kutii sheria. Kila kwenye kivuko cha mwenda kwa miguu huwa anatakiwa asimame, lakini pia kwenye mataa anatakiwa asimame ili kupita magari ambayo yameruhusiwa yapite katika hiyo barabara. Ukimwona mwendesha bodaboda ambaye anavuka mataa pasipo simama, taa hazijamruhusu, huyo ni mhalifu, ni mvunja sheria na anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria.
Sawa. Na unapozungumzia swala la kwamba bodaboda wamekuwa wakitumiwa kama chanzo cha ajali nyingi barabarani, na swala hili huwa unalizungumziaje? Kwa sababu hao hao bodaboda ambao wanakuwa wanapita sehemu ambazo mfano katika barabara za mwendokasi, au unakuta kuna nini ile sehemu ya mataa, wenyewe wanakuwa wanapita tu, huwa unalizungumziaje swala hilo?
Ni kweli tangu mimi nianze maswala ya kuwa mwendesha pikipiki na bajaji Dar es Salaam, nimejifunza vitu vingi. Kwanza tuliwakuta bodaboda wakiwa wanapata ajali kwa siku ni wengi kila barabara wakipita. Lakini sisi baada ya kuja kuanzisha umoja wetu wa waendesha pikipiki na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, kwa kifupi ni CMPD, tulianza na elimu kwa hawa waendesha bodaboda. Ilikuwa 2016 tulitoa elimu zaidi ya madereva 5,000 na kuwaondoa katika madhila ya kuwa bodaboda akigongwa au yeye amesababisha ajali anaanza kumvamia mwenye gari na kuanza kushambulia. Tuliwatoa kwenye ule muonekano ule wa kizamani. Kwa hiyo tukawaleta kuwa ukigongwa au umegonga unatakiwa lazima utii sheria, usimame, trafiki waje wapime, tuone mwenye makosa ni nani, taratibu za kisheria zifuatwe. Na kweli tukapunguza ajali kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tambua kila siku taifa letu watu wanazaliwa, na kutokana na la ukosefu wa ajira katika taifa, kuna watu wanachukua mtu wiki moja akiendesha pikipiki anajiona yupo dereva tayari anaingia barabarani. Kwa hiyo hii inatuletea shida sana. Lakini sisi kama viongozi wa pikipiki na bajaji kushirikiana na jeshi la polisi tunasimama kutoa elimu siku hadi siku. Sasa kwa sababu ukizingatia hili ndo kundi kubwa ambalo linabeba vijana wengi, inakuwa ni ngumu sana kulimaintain.
Umesema kwamba tangu mmeanzisha ile utaratibu wa mlianzisha utaratibu wa kutoa elimu kwa dereva bodaboda kipindi mnaanza.
Yes.
Utaratibu ambao ulikuwepo toka mwanzo na sasa hivi kwa mtizamo wako unauonaje? Bado wanaendelea kuitumia ile elimu au wanaikiuka?
Baadhi wale ambao wanapata elimu wanatumia ile elimu ambao wameipata, lakini hawa ambao makundi mapya ambao wanakuja, kwa mfano wanatarajia kumaliza leo, wanafanya mtihani wa darasa la 7, hawa wanarudi wilayani. Hawa wakirudi wilayani, kuna wengine watakuwa wamechaguliwa kuendelea na elimu, lakini kuna wengine watakuwa wamebaki majumbani. Watajifunza pikipiki siku mbili tatu, wataingia barabarani. Inakuwa ni shida sana, kwa sababu kwanza kuwaita ni ngumu, ukiwatafuta kuwaita watakuja wachache, kwa sababu tayari washanogewa na hela, kwa sababu pikipiki ina hela, pikipiki na bajaji ina hela, na hakuna kazi mzuri kwa mimi binafsi kama pikipiki na bajaji, kwa sababu kwa siku naweza nikapata hata shilingi 30,000, 40,000. Hiyo ni kima cha chini kabisa ambacho nimekiweka. Kwa hiyo natengeneza hela nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana mtu akija kwenye pikipiki anaweuka. Yaani madereva wengi wakija kwenye pikipiki anaweuka kwa sababu anaona mimi time zote nakimbizana kupata hela. Kwa hiyo mwingine anafika kuvunja sheria barabarani, atii sheria. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ili kuweza kuelimisha hawa vijana na kuja kwenye mpangilio mzuri.
Sawa.
Moja ya changamoto kwa dereva bodaboda barabarani, mnatuhumiwa kuwa nyie ndio mnasababisha ajali, mfano kupita katika zile barabara za mwendokasi na kwenye mataa. Kwa mtizamo wako hii unaionaje kwamba ni kweli mnatuhumiwa, hizo ni sababu ambazo zinawafanya nyie mnakuwa mnasababisha ajali au unazungumziaje hili swala?
Kwanza tuhuma kama tuhuma zinaweza tukatuhumiwa sisi, lakini zingine si bodaboda, bali hata madereva wa magari wenyewe si makini, kwa sababu tumeona hata hao madereva wa mwendokasi ambao wana barabara yao wanavunja sheria kwenye taa za kijani, wao wakapita wakaenda wakiwa tu washazuiwa taa nyekundu, wakapita na wakasababisha ajali. Lakini pale inapotokea ajali, kwa sababu bodaboda ameonekana ni mtu ambaye sijui tuseme thamani yake ikoje, lazima watamzungumzia bodaboda ndo amesababisha hiyo ajali. Hizo mara nyingi tumeziona. Lakini pia si bodaboda tu ambao wanavunja sheria katika taifa hili, hata watu wa magari wanavunja sheria, kwa sababu ukikaa wewe kaa barabarani, hiyo mwendo kasi kaa, utaona magari binafsi yanapita au magari ya polisi yanapita, nao wanavunja sheria kwa sababu hawapaswi kupita kama barabara imewekwa ni special kwa magari fulani, hawapaswi kupita. Lakini waonyeshe kidole wale wanaonyeshewa bodaboda, kwa sababu ndo kimbilio la watu wengi kuwaletea shutuma. Leo hii nchi hata ujambazi ukifanyika atakwambia bodaboda. Hata kama sio bodaboda, lakini alitumia usafiri wa bodaboda, ataunganishwa kuwa ni bodaboda. Umeona? Bodaboda imekuwa kama jalala, kila mtu anatupia matatizo yake.
Sawa. Na viongozi huwa mna wajibu gani sasa katika swala la kukiuka au katika wale wenzenu ambao wanakiuka sheria za barabarani, huwa mna wajibu gani nyie kama viongozi?
Sisi kama viongozi jukumu letu kubwa ni kutoa elimu, na tunaendelea kutoa elimu. Na tunashirikisha vyombo vyote ili kuweza kutoa elimu, kwa sababu swala la janga la kupotea vijana wa nguvu kazi hizi ni si hasara kwa bodaboda, bali ni hasara kwa taifa. Kwa hiyo kama hasara kwa taifa, tunatakiwa tusimame imara kabisa kuweza kutoa elimu na kuelimisha kuondokana na hii adha ya kupita kwenye mataa na kuvunja sheria barabarani, ili watu wanyoke, taifa letu liweze kuwa salama na vijana wawe salama.
Sawa. Wewe sasa kama kiongozi una wito gani sasa kwa dereva bodaboda wengine ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Mimi kama kiongozi wao na mwendesha pikipiki, maana mpaka sasa hivi mimi natembelea usafiri wa pikipiki na nafanya shughuli zangu kupitia pikipiki. Lazima wanaposikia mafunzo ya bodaboda au mafunzo ya barabarani, sheria za barabarani, wanatakiwa wajitokeze waje kusoma. Wakitoka pale watakuwa na kitu tofauti na wale ambao hawajaingia darasani kuweza kusoma. Kwa mfano, sasa hivi sisi kupitia chama chetu cha waendesha pikipiki na bajaji mkoa wa Dar es Salaam ambacho ni CMPD, tuna elimu kupitia michezo. Tumeunganisha vituo vyote vya bajaji na pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Tutakuwa na mashindano ya Bodaboda Cup. Maana yake Bodaboda Cup ni tunaenda kutoa elimu kwa madereva ngazi ya kituo, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, kwa sababu watakuwa wamepata elimu ya kutosha juu ya usafirishaji, lakini juu ya sheria za utii wa sheria bila shuruti. Kwa hili ni lengo letu kubwa, na nawasisitiza sana madereva wote wajitokeze wakati hii tournament tunaianza Jumamosi ya tarehe 16. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze, tupate elimu ya kutosha, tuache kuvunja sheria barabarani, tutii sheria. Na bodaboda katika watu waaminifu ni bodaboda. Kwa sababu bodaboda hata umpe pesa anafikisha kwa wakati na hana shida. Ukimwona mtu ambaye huyo ni mkwapuaji au ni huyo sio bodaboda, ila ameivamia kwenye kazi ya bodaboda ili yeye kuweza kupata maslahi.
Shukrani sana na karibu tena katika studio zetu za Mlimani TV.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Mtazamaji ni Ismail Mnongo ambaye ametuelezea vyema kabisa mada yetu inayohusu mwenendo wa dereva bodaboda wanapokuwa barabarani.
Mnongo.
Yeye kama mweka hazina wa dereva bodaboda kutoka Posta ameielezea vizuri kabisa mada yetu, na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Sekela Nyerere, endelea kutizama vipindi vinavyofuata hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.